Hata watu wenyewe pia vile kuna masharti mpaka kutoa ushahidi. Mtu awe mwadilifu, lakini sio mtu ambaye yeye mwenyewe kajiweka katika mazingira ya kudhaniwa dhaniwa vibaya, huyo hafai kuwa shahidi. Halafu awe na sifa ya utu. Kwenye sifa ya utu hapa ndio wengi tunadondoka. Sifa ya utu, murua, wanasema atakuwa hana murua hata yule ambaye anatembea anakula barabarani, hana murua, hafai kuwa shahidi. Shehe wangu Sheikh Juma pale umepita sehemu mahindi yanachomwa pale, umetamani mahindi, pesa ulionayo ya kutosha muhindi wa kula wewe, nyumbani kuna kijiji. Wewe muhindi unakula wapi sasa? Uende nao nyumbani au unakula pale pale? Huna murua. Hufai kuwa shahidi. Kwa hiyo kwenye hii sifa ya murua hapa wengi tunadondoka hapo. Na kwa nini masharti yamekuwa magumu sana hivi katika ushahidi mpaka mtu awe na sifa hizi ndio awe shahidi? Unakwenda kutoa ushahidi ili mtu ahukumiwe, na inawezekana wakati mwingine hukumu yenyewe ni kifo au kukatwa mkono, si swala dogo. Na Mtume katahadharisha kwa namna mbili tofauti. Moja akasema idra'ul hududa bishubahati, epusheni kutoa adhabu kwa shubha. Kukiwa na shubha hata ndogo tu hakuna adhabu inatolewa kabisa, isitolewe adhabu. Epusheni kutoa adhabu kunapokuwa na shubha. Shubha maana yake hakuna uhakika, ni swala la kudhania tu, inawezekana, inawezekana, hapo hakuna adhabu. Idra'ul hududa bishubuhat. Hadithi nyingine ikasema idra'ul hududa mastata'tum, epusheni kutoa adhabu kadri inavyowezekana, yani mpaka mtu anaadhibiwa, anayetoa adhabu ni ambayo ni swali lako la pili, yule anayetoa hiyo adhabu kama ni kadhi kama ni nani, awe hana shaka kabisa kwamba hili kosa, na hasa hasa kama mtu amekiri mwenyewe. Akikiri mtu mwenyewe, maana yake tena hapo hata kadhi huna sema kusema hapa kuna shubha. Al-iqraru sayyidu shuhud, kukiri ni shahidi aliyokuwa bora kuliko mashahidi wote, lakini kasoro yake ni moja. Al-iqraru sayyidu shuhud walakinahu shahadatun qasira, kukiri ni shahidi, ushahidi uliokuwa bora kabisa, lakini ushahidi wenyewe ni mfupi. Mfupi kivipi? Mtu anakiri kwamba amezini, maana yake ni yeye tu, asije akasema nimezini na fulani. Ukisema umezini na fulani, hii ya pili ni tuhuma. Maana yake umefanya vitu viwili, umekiri juu ya nafsi yako uzinifu, halafu umetuhumu mtu. Kwa hiyo una adhabu ya kukiri kuzini, lakini una adhabu ya kutuhumu mtu. Japokuwa swala lenyewe halifanyiki na mtu mmoja, lazima watu wawili. Ni ushahidi mzuri, lakini una mapungufu yake. Mtu anakiri juu ya nafsi yake tu, usimsemee mtu mwingine kwamba nilizini na fulani, huyu fulani utakuwa umemtuhumu. Akikataa utapata adhabu ya tuhuma, bakora 80 kabla bakora zako 100 au rajm. Nafikiri imefahamika. Swali lako la pili ni nani maanake anasimamia adhabu? Kama zilivyokuwa mahakama za kawaida, hakimu atakuhukumu, anaweza kuhukumu kwenda jela, atake kusindikiza mpaka ukaingia kule jela, wala sio yeye hakimu. Hakimu anaweza kukuhukumu kupigwa bakora, wala sio yeye hakimu atakaye kupiga bakora. Yuko mtu ambaye kashiba vizuri ndio atakutandika hizo bakora. Hakimu anaweza kuhukumu kunyongwa, lakini wala sio yeye atakaye kunyonga. Yuko mtu mwenye kazi hiyo. Kwa hiyo ni nani anayetekeleza? Maanake ni mamlaka. Mamlaka ndio kadhi, yeye atakuhukumu, lakini ipo mamlaka sasa ya utekelezaji. Iko mamlaka ya utekelezaji, lakini ni kadhi ndio kahukumu. Na upo taratibu. Kipindi cha Amiru Mu'minin Ali bin Abi Talib, kuna mtu alipatikana na hatia, kosa ambayo ilibidi atandikwe. Hapana, ni kipindi cha ilikuwa ni kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu alikuwa apate adhabu, akaitwa Jalad, maana mtandika mijeledi huyo, mwajibishe huyu kwa kosa ambalo imethibiti kweli kafanya kosa, basi apate bakora zake. Akaja yule mtu, ikaletwa sasa hiyo bakora yenyewe. Ilipoletwa bakora, akasema hapana, sio hii, nataka alyanu min hadha, iliyokuwa laini kuliko hii, hili ni gongo, taumiza. Ikaletwa fimbo ndogo, akasema hapana, sio hii, mpaka ikaja fimbo ya kati na kati. Na wanasema wanazuoni kwamba Adhabu ya mzinifu ambaye hajaoa na kama ni binti hajaolewa ni bakora 100. Fajliduhum mi'ata jalda. Neno jalda, jildi mtokana ni ngozi. Maana yake hiyo ni adhabu ambayo itaishia kwenye ngozi na sio ikavuka mpaka kwenye nyama na mifupa. Si inaeleweka? Neno jalda ni jildi, ngozi. Maana yake adhabu ambayo athari yake itaishia kwenye ngozi, na ngozi ndio ina hisia, ngozi ndio hasa ina hisia. Baada ya ngozi hisia zinakuwa kama utatumia gongo, maana yake sasa unakwenda kumvunja mtu na sio makusudio. Kwa hiyo ikatafutwa fimbo ambayo si kubwa sana, likawa ni gongo, na sio fimbo ndogo sana ambayo hata mtu hapati wala hakomi kwa adhabu hiyo. Unaweza kujiuliza sasa, mbona atapata zikishakuwa 100? Maana lazima hisia atazipata, na kwa kuwa inatolewa mbele za watu, watu watakuwa wamejifunza, achilia mbali yale maumivu anayopata, lakini swala hili mbele za watu kwanza ni aibu pia vile vile. Kwa hiyo ni fimbo ya kati na kati. Baada ya kupatikana fimbo ya kati na kati, akaambiwa sasa piga, lakini nisione ukwapa. Yaani yule mpigaji kapewa ile fimbo ya kuchapia ambayo ni ya kati na kati, si kubwa sana gongo wala si ndogo sana ambayo haina athari, ya kati na kati. Akaambiwa sasa chapa, lakini nisione ukwapa. Usione ukwapa maana yake usinyanyue hivi mpaka ukwapa kuonekana. Sio imeeleweka? Pamoja na kwamba ni adhabu, watu wanatuhumu sheria ya Kiislamu, sheria ambazo ni za ukatili nini, lakini nakutana na vitu kama hivi. Fimbo isiwe gongo wala isiwe ndogo sana kwamba haitomwachia somo huyu na watu wengine,